Mmekuwa katika mafunzo haya kwa siku mbili tangu jana tarehe 10 Agosti na hatimaye sasa mmefikia tamati ya mafunzo yenu. Ninaamini kumalizika kwa mafunzo haya kumetokana na moyo wenu wa usikivu, kujituma na kushiriki kikamilifu katika hatua zote za mafunzo. Ninatambua katika siku mbili mlizokuwa hapa mmejifunza kuhusu mambo makuu yafuatayo: ujazaji wa fomu mbalimbali zitakazotumika vituoni, fomu za kiapo cha kutunza siri na kujitoa kikamilifu katika vyama vya siasa pamoja na zile za mkataba wa ajira kwa watendaji wa vituoni ambazo nyie ndio mtakao kwenda kuzisimamia. Pia mmejifunza kwa nadharia na vitendo namna ya kuandikisha wapiga kura kwa kutumia mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura, yani Voters Registration System, ikiwa ni pamoja na kuchukua taarifa binafsi za mwombaji, taarifa za kibiometriki za mwombaji na hatimaye kuchapisha kadi za mpiga kura. Semina hii ililenga kutoa mafunzo maalum kwenu ninyi watendaji katika nyadhifa zenu mlizoteuliwa na tume. Hivyo mnapaswa kutambua uzito na umuhimu wa zoezi hili la kitaifa na kwamba baada ya ninyi kufundishwa na kuelekezwa ipasavyo katika semina hii, elimu na ujuzi mlioupata vitawasaidia kutekeleza kwa nadharia na vitendo yale yote ambayo mmefundishwa. Mnatakiwa kutoa mafunzo ya nadharia na vitendo kwa maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata. Aidha, mnapaswa kutekeleza majukumu mliyopewa kwa kuzingatia sheria, kanuni, maelekezo na miongozo iliyotolewa na tume. Ninapenda kutoa wito kwenu nyinyi nyote kuendelea kutumia muda wenu wa ziada kusoma na kupitia maelekezo yote mliyopewa ili kuongeza uelewa zaidi kuhusu wajibu na majukumu yenu katika zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Aidha, ni matarajio ya tume kuwa mara baada ya zoezi hili kukamilika, wapiga kura watakaokuwa wamepatiwa kadi watakuwa ni wapiga kura halali. Katika hili, fanyeni kazi kwa busara na hekima, someni kwa makini Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za uchaguzi, kanuni za uboreshaji, maelekezo na miongozo yote iliyotolewa na tume ili kazi yenu ifanyike kwa unadhifu na kwa haki. Nisisitize kuwa makini katika kila eneo iwapo ikiwepo usambazaji na utunzaji wa vifaa na muda sahihi wa ufunguaji na ufungaji wa vituo vya kuandikisha wapiga kura. Ni vyema kuwasisitiza watendaji walio chini yenu kuzingatia matumizi ya lugha nzuri pamoja na kufanya kazi vituoni muda wote, hata kama hakuna waombaji wanaojitokeza kuja kuandikisha.